Habari nyingine ambayo inatajwa kwamba huenda ikawa imevunjika vunjika zaidi na ikawapa simanzi pengine mashabiki wa Simba ni hii hapa. Beki wa kupanda na kushuka ndani ya kikosi cha Simba Shomari Kapombe huenda akasepa ndani ya kikosi hicho akiwa ni mchezaji huru baada ya kandarasi yake kugota mwisho ikiwa hataongezewa dili jingine. Taarifa zinaeleza kuwa mkataba wa beki huyo wa kupanda na kushuka unatarajiwa kugota mwisho msimu ukifika ukingoni wa 2024-25, na kwa sasa bado mabosi wa Simba hawajamuita mezani kuzungumza naye ishu ya kuongeza mkataba mwingine kwa ajili ya kuendelea kuitumikia timu hiyo. Kapombe yeye ni chaguo la kwanza la kocha mkuu Fadlu Davids. Amekuwa kwenye kiwango katika mechi za hivi karibuni, jambo ambalo limemfanya apenye mazima kwenye kikosi cha kwanza cha Simba wekundu wa Msimbazi ambao maskani yao ni pale Kariakoo. Kwenye anga la kimataifa katika mechi za kombe la shirikisho Afrika, wakati Simba ikifunga jumla ya mabao 8, ametoa jumla pasi 2 za mabao na pasi zake zote alimpa mshikaji wake Leonel Ateba. Pasi ya kwanza Kapombe alitoa kwenye mchezo dhidi ya Bravos, ilikuwa ugenini, na pasi ya pili alitoa uwanja wa Mkapa dhidi ya Constantine, na mtupiaji akiwa ni yule yule, huku mguu wake wa pasi za dhahabu ukiwa ni ule ule mguu wa kulia. Hivi karibuni meneja wa idara ya habari na mawasiliano wa Simba Ahmed Ali alisema kuwa ikiwa kuna mchezaji wanamuhitaji ndani ya kikosi hicho hawezi kuondoka, lazima atabaki kuendelea kutimiza majukumu ndani ya Simba. Rekodi zinaonyesha kuwa ndani ya ligi namba 4 kwa ubora Afrika, Kapombe amecheza mechi 14, kafunga mabao mawili akitoa pasi moja ya bao kwenye dakika 1138 alizovuja uwanjani. Sauti ya Lunyamadi Zomliuka, a boy from Njombe place to be.